Juzi tulipotoa hutuba niliyotoa kwa Sheikh Khamis, kuna jamaa aliingia kwenye mtandao na hii Sheikh, nipe ruhusa dakika tatu tu. Kuna mtu aliingia kwenye mtandao aka comment pale, boss, manake amefanya ameweka zile emoji za istihzai za kuchekesha chekesha zile. Amesema umesema bid'a ni mbili, nakira na nakira, kwa hivyo ni bid'a ni vitu tofauti. Nakira ikikaririka huwa vitu ni tofauti, na dhalala pia imekaririka. Je, dhalala kuna upotevu mzuri na upotevu mbaya kama mnavyodai watu wa Maulidi, bid'a mzuri na bid'a mbaya? Suala ameuliza hivi, lakini nataka usikie vizuri, vile vibonzo vitakuregelea wewe, vile zile emoji za istihzai zitakuregelea. Ahmad Az-Zarruqi katika qawaid tasawuf yake, qawaid tasawuf, asema almutakallimu fi kulli fannin min fununi al-ilm, yoyote mwenye kuzungumza katika kila fani katika fani ya elimu, idha lam yulhiq far'ahu bi aslihi wa yuhaqqiq aslahu min far'ihi wa yasil ma'qulahu bimanqulihi wa yansib manqulahu limaanihi fasukutuhu aula min kalamihi. Yoyote ukiuliza swali jipange. Mwenye kuzungumza yote katika fani lazima aangalie pana asli pana na fara. Asli ni ile kaida niliyozungumza mimi, far'i ni zile zinazoingia katika zile kaida. Walikulli qa'idatin istithna, shekhe, kama kullu si kulli, lakini kaida huwa zina istithna zake. Utaambiwa ukifanya hivi lazima ufanye hivi. Nenda kasome tu al-Ashbah wa an-Nadhari ya Imam Suyuti, kaida ya kwanza tu al-umuru bimaqasidiha, mwanzo pale kwenye kitabu. Hebu angalia zimetolewa istithna ngapi, lakini hii haingii, lakini hii haingii, lakini hii haingii. Sisi tukwambia kweli nakira ikija huwa ni vitu viwili kikaririka, lakini sio kila mahali. Jina la dhalala ni upotevu, ni jina baya. Duniani hakuna upotevu mzuri. Kutumia akili wewe. Huwezi kuketi peke yako ukafikiria kwa hii ni upotevu, haigawanyiki. Kuandika comment bure, oh alokutuma mwambie alokutuma umekwama. Na ukirudi katika Qur'an, rudi sisi tuarudisha huko katika Qur'an. Nenda tu katika kitabu kidogo Zubdatul Itqan, ambapo kwamba ni mukhtasar ya al-Itqan fi ulum al-Qur'an ya Imam Suyuti au As-Sayuti au As-Suyuti, zote sema. Nenda kitabu kidogo hichi, amemnukulu mwenye Arusul Afrah Bahauddin, aelezea hizi kawaidi za majina zikija, jina likija maarifa na maarifa huwa ni kitu kimoja, lakini kisha kwambia kwengine kwawezekana kuja ikawa si kitu kimoja, ni vitu mbali mbali, kama kutiba alaikumul qisasu fil qatla al-hurru bil hurri, muungwana huu sio muungwana huu, akiuliwa huu uliwa huu mwingine, ama sivyo? Hivyo. Na katika nakira pia inawezekana kuja lakini ikawa haijanyiki kulingamana na waki wa kile kitu. Yasalunaka ani shahri alharami qitalin wa nakira, kul qitalun fihi, ni moja, vita mmoja wote. Kwa hivyo kasome, katwalii, wacha uvivu kutumwa kuingia kwenye kucomment, usiingie kwenye comment. Kwa hivyo tuko mbele za mashehe na nimejibu hili kupitia ruhusa yao. Kwanza nimeomba ruhusa hapa, kisha pia kupitia ruhusa ya juzi ya Sayyid Ahmad Badawi nilipokutana naye kwenye Maulid, akasema msiwaache hawa jamaa, msiwatukane tu, lakini akisema hivi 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 simama, mwingine pia asimame, yoyote aseme ni uongo, vitabu vasema hivi hivi hivi. Sisi tuko na nyinyi, mkisema tutasema, mkidanganya watu tutasema ukweli vipi. Si mimi tu, bali mimi ni mmoja katika ambao kwamba sifai kabisa hata kwenye hizo rududi, lakini kuna watu wengi ambao kwamba hizo rududi ni zao zenyewe. Kwa hivyo mkisema hao watu wataraji. Mimi mpaka hapa nitakomea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.